Wiki hii MamaDangote, Mama Diamond Platnumz amefanya interview na kituo cha Wasafi kupitia show ya Mashamsham. Interview ambayo of course ameulizwa vitu vingi sana. Na kama unavyofahamu ni mengi ambayo amekuwa yanaendelea mtandaoni kumuhusu yeye pamoja na familia yake, na ukikutana na Mama Diamond of course huwezi ukaacha kumuuliza maswala ya Diamond na hizi drama ambazo of course zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni kuhusiana na familia yake kiujumla. Sasa ameulizwa vitu vingi sana. Moja ya kitu ambacho mimi mwenyewe nimekuwa surprised ni kuhusiana na the way ambavyo anamlea mwanae. Anasema kuna muda Diamond huwa anamkosea na huwa anakasirika yeye mwenyewe, anafika kwenye point ya kumpiga mpaka makofi, au sio? So can you imagine Diamond, mbali na kwamba ni bosi, ana wasanii, anaheshimika na mashabiki wengi, lakini akifika kwa mama, kama inavyofahamika, mtoto kwa mama siku zote hakui, anakuwa ana adabu, mnyonge, na anaweza vile vile akakubali kupigwa kama Mama Diamond ambavyo ameweza kueleza kwenye interview hii kwamba kuna muda huwa anampiga na hajawahi kurudisha, kusema pengine amgombeza mama yake, kwa nini umenipiga na vitu vingine kama hivyo.
Sana. Hali ya umama ile ushawahi kumfokea, unamfokeaga?
Sasa hivi namfokea sana
Eh.
Pokea vya kutosha.
sana sana, hasa akinizingua habari ya sijui mara huyu sijui huyu, anachezea mpaka vibao nishai kumpiga.
Mm. Eh.
Mimi sipendi vitu anavyofanya, maana naweza kumwambia hasira na mpige kibao.
Eh. Mm.
MamaDangote, mke wa aina gani?
Ushampiga katika miaka hii?
Nishawahi.
Okay. Na anakuwa mpole kabisa.
Asemi kitu.
Simama.
Mke wa aina gani unamtaka MamaDangote? Wa sampuli gani MamaDangote?
Wa sampuli upi?
Si mkwe anaojielewa, anaopenda dini, anaopenda familia, sio mkwe ili mradi mkwe tu.
Ane Mhm.
Mm.
Kuna yote ushawahi kumuona unahisi labda anamfaa?
Sijawahi, sasa hivi nasubiria tu mwenyewe akinionyesha.
Mm.
Akinionyesha najua huyu ndo mke na kumuoa na mimi nitakuwa naye karibu.
Safi sana.
Sitaki kuwa karibu na mwanamke wake yote sasa hivi.
Mm.
Mm.
No.
Na kwanza sijui kana mwanamke.
Mm.
Ndio.
Unatamani aoe sasa hivi?
Kila siku naongea natamani aoe.
Unajua kuna watu wengi wanaongea vingine, wanahisi kama labda mama ndo anakataa, anakataa mama kwamba Diamond asioe na nini na nini.
Mimi nataka
Labda wewe unawaambiaje Watanzania ambao hawakijui kinachoendelea? Pia unamtandikaga vibao kwa hivi vitu ambavyo unaviona leo ndo wasikilizaji wanaelewa sasa.
Wajue kwamba wapo unamtandika vibao
Labda wajue.
Sasa mimi wewe mtu anaambia mimi nimkataze mwanangu. Maana mimi nitamkatazaje mwanangu?
Mm. Mm.
Lakini vitu vya upuuzi sipendi.
Eh.
Anajua kabisa.
Eh.
Yaani mpaka vibao nishampa. Sasa mimi napenda mambo ya kudhalilika.
Ndio. Ndio.
Sipendi, ila mwenyewe tu bado. Unajua kila kitu na Mungu anapanga.
Sawa sawa.
sana. Hali ya umama ile ushawahi kumfokea, unamfokeaga?
Sasa hivi namfokea sana.
Eh.
Pokea vya kutosha.
Sana sana. Hasa akinizingua habari ya sijui mara huyu sijui huyu.
Mm.
Anachezea mpaka vibao nishai kumpiga.
Eh.
Mimi sipendi vitu anavyofanya.
Eh.
Mm.
Maana naweza kumwambia hasira na mpige kibao.
Mm.
MamaDangote, mke wa aina gani?
Ushampiga katika miaka hii?
Nishawahi.
Okay. Na anakuwa mpole kabisa.
Asemi kitu.
Simama.
Mke wa aina gani unamtaka MamaDangote? Wa sampuli gani MamaDangote?
Wa sampuli upi?
Si mkwe anaojielewa, anaopenda dini, anaopenda familia, sio mkwe ili mradi mkwe tu.
Ane Mhm.
Mm.
Kuna yote ushawahi kumuona unahisi labda anamfaa?
Sijawahi, sasa hivi nasubiria tu mwenyewe akinionyesha.
Mm.
Akinionyesha najua huyu ndo mke na kumuoa na mimi nitakuwa naye karibu.
Safi sana.
Sitaki kuwa karibu na mwanamke wake yote sasa hivi.
Mm.
Mm.
No.
Na kwanza sijui kana mwanamke.
Mm.
Ndio.
Unatamani aoe sasa hivi?
Kila siku naongea natamani aoe.
Unajua kuna watu wengi wanaongea vingine, wanahisi kama labda mama ndo anakataa, anakataa mama kwamba Diamond asioe na nini na nini.
Mimi nataka
Labda wewe unawaambiaje Watanzania ambao hawakijui kinachoendelea? Pia unamtandikaga vibao kwa hivi vitu ambavyo unaviona leo ndo wasikilizaji wanaelewa sasa.
Wajue kwamba wapo unamtandika vibao.
Labda wajue.
Sasa mimi wewe mtu anaambia mimi nimkataze mwanangu. Maana mimi nitamkatazaje mwanangu?
Mm. Mm.
Lakini vitu vya upuuzi sipendi.
Eh.
Anajua kabisa.
Eh.
Yaani mpaka vibao nishampa. Sasa mimi napenda mambo ya kudhalilika.
Ndio. Ndio.
Sipendi, ila mwenyewe tu bado. Unajua kila kitu na Mungu anapanga.
Sawa sawa.
Well, msikia MamaDangote hapo anasema kwamba mpaka vibao huwa anampa kwa sababu hapendi masuala ya kudhalilika. Na kwa kile ambacho nimekielewa, ugomvi wao mkubwa unakuwa ni haya masuala ya mahusiano, au sio? So anasema hapendi kuona leo analetewa yule, kesho yule na vitu vingine kama hivyo. Unafahamu Diamond Platnumz ashawahi kuwa na mahusiano na wanawake ambao wengi tukadhani kwamba pengine atakuja kuwaoa. Mfano mzuri Tanasha Donna ambaye alitangaza kabisa kwamba atafunga naye ndoa. Nakumbuka alisema mwezi wa pili kitu kama hicho, lakini bahati mbaya haikuweza kutokea. Zari the Boss Lady naye kuna kipindi alitangaza kwamba watafunga ndoa na waliongea kabisa kwenye radio Kwamba ndoa yao wanataka iwe kubwa na vitu vingine, wanataka kufanya ndoa ya kawaida kawaida, lakini kwa bahati mbaya nao haikuweza kufanikiwa. So ukijumlisha haya yote maneno ambayo yalikuwa yanaendelea huko mtandaoni, wengi wakawa wanadhani kwamba Mama Dangote pengine ndo chanzo cha kufanya Diamond achelewe kuoa, kwa sababu maybe amekuwa na wakataa wakwe sana kutokana na vitu ambavyo yeye mwenyewe anavipenda kwa wakwe zake ama namna nyingine yoyote ile. Na kama ulivyomsikia amejibu hapo kwamba sio kweli kwamba yeye anakuwa ni chanzo cha haya yote ambayo yanaendelea huko, lakini mwisho wa siku yeye anaangalia mwanamke ambaye ana adabu na heshima na anapenda dini, lakini pia apende familia. Utakumbuka pia Tanasha Donna alivyorudi kipindi kile nchini Kenya, alifanya interview na moja ya gazeti kubwa sana huko 254, akaeleza kwamba yeye pengine wasingeachana na Diamond. Na kuna kitu alikiongea, anasema kwamba kuna muda alikuwa anamuonea huruma Diamond kama amewekwa katikati ya vita ambayo hawezi kupigana, kwa kuwa yeye anaitupia lawama familia kuwa ndio ilichangia sana yeye na Diamond kuachana. Of course hayo tushaongea sana na umeyasikia hapa. Na akaeleza kwamba sababu kubwa ambayo ilimfanya ajiondoe ni kuonekana kwamba mwisho siku hawezi kusema anashindana na familia, kwa sababu Diamond anaisikiliza sana familia, which ni kitu cha kweli. Kikawaida kama mtoto huwezi ukasema unamsikiliza mtu mwingine zaidi ya familia yako, au vipi? Kwa hiyo haya yote unaona Mama Dangote the way ambavyo wameongea hapo kwamba yeye mbali na hayo yanaendelea mtandaoni, lakini kikubwa ambacho nakiangalia kwa mwanamke cha kwanza ni awe na adabu, mwanamke mwenye heshima na mpenda dini vile vile. Lakini umemsikia pia Mama Dangote anasema kwamba hajui kama Diamond yupo kwenye mahusiano au la, au sio, lakini anasubiri kwamba atambulishwe huyo mkwe, kwa sababu Juma Lokole amemuuliza hapo ni mwanamke gani ambaye yeye anamtaka, na majibu of course ameyajibu. So anasema tu kwamba anasubiri atambulishwe mkwewe, basi pengine mengine yote yanaweza akawa yanafuata hapo au vipi? Anyway, nataka nikuulize wewe leo ambaye pengine ni mtu mzima, inawezekana umeoa huko na familia yako na umebahatika kuwa na wazazi wote ama mzazi mmoja, is either mama au baba, especially mama, kwa sababu unajua akina mama mara nyingi ndo kidogo wamekuwa sensitive sana, na sometimes kama Mama Dangote ambavyo wanasema, unaweza ukajikuta unachezea makofi kwa mama yako pale ambapo utakuwa umezingua. Niambie, ulishawahi kupigwa makofi na mama yako? Na wewe ni mtu mzima, pengine umeoa, una mke na watoto na nini, sometimes inatokea pengine umekosea, ushafikia kwenye hiyo stage ya kuadhibiwa na mama yako kwa namna hii, ama inakuwaje? Na reaction yako inakuwa ni nini? Lakini pia niambie mtazamo wako, unazungumziaje haya majibu ya Mama Dangote ukilinganisha na yale yote ambayo amekuwa anaendelea mtandaoni kumhusu, shutuma ambazo amekuwa akitupiwa siku zote kwamba yeye ndiye chanzo cha Diamond pengine kutokutulia ama kutokupata mke sahihi wa kumuoa. Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu ukimaliza subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.